Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Naam, habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa kabisa nami niko good. Nazidi kushukuru kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2019, basi tumepokea taarifa ya masikitiko kabisa kuhusiana na taarifa ya kifo cha mpendwa wetu, mtangazaji wetu wa Clouds FM, yani ni mmoja wao wa Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Ephraim Kibonde. Ni mtangazaji wa kipindi cha Jahazi kinachoruka kila siku saa 10 jioni pale Clouds FM. Ephraim Kibonde bana, kwa ambao hamumfahamu, mwaka jana tu hivi miezi ya katikati alifiwa na mke wake kipenzi kabisa. Msiba ulikuwa mkubwa kwenye mitandao ya jamii, ulitrend sana. Na juzi pia alikuwa yeye ni mwongozaji wa shughuli nzima ya ibada ya maalum ya kumwaga marehemu bosi wetu Ruge Mutahaba iliyofanyika pale Karimjee. Yeye walikuwa ma MC wawili pale, akiwemo yule mwanamke mwingine naye pia ni mtangazaji wa Clouds, lakini naye pia Ephraim Kibonde alikuwepo, unajua. Na katika harakati zote, shughuli zote, yeye alikuwa kama ni msimamizi mkubwa katika shughuli yote ile, na hata Bukoba pia alienda. Na alipokuwa kwa Bukoba ndo katika harakati za kumpumzisha mpendwa wetu wa milele, ile shughuli ilivyoisha, akapata pressure ghafla, akaugua. Hivyo akapelekwa hospitali ya Mwanza kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Mwanza amethibitisha kwamba Ephraim amefariki katika hospitali hiyo alfajiri ya leo alipokuwa akifanyiwa matibabu. So ni pigo kubwa sana tukiangalia juzi kati tu ametoka kumzika bosi wao, na juzi, I mean jana tu crew ya watu 6 ya production ya Clouds Media walipata ajali. Hivyo bado wengine wako hospitali wanaugulia majeraha hospitali ya Dodoma. Sielewi kama wengine wamesharudi Dar au ni vipi. Leo hiyo habari nilikusogezea kwa siku ya jana. Leo hii huyu Ephraim naye ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM amefariki dunia. Unahisi kuna nini hapo? Kwenye mitandao ya kijamii leo issue nzima ni kuhusiana na Ephraim Kibonde. Watu wengi sana wamesikitishwa na tukio hili, wengi sana wamecomment vile ambavyo tukio hivi lilivyowagusa. I mean, kwa upande wa Clouds TV wameandika kwamba tukiwa bado na majeraha mabichi ya msiba wa mkurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kifo cha mtangazaji wetu Ephraim Kibonde kilichotokea alfajiri ya leo Machi 7, 2019. Tunamtukuza Mungu wetu kwa maisha ya Kibonde na kumwomba yeye ampoke na kumpumzisha katika makao ya milele. Tutaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na msiba. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini kwa upande wake Mona Lisa naye amecomment kwa kusema kwamba kama sio kweli, lakini lazima tukubali ukweli kwamba Ephraim Kibonde hatupo naye tena, pumzika kwa amani. Na kwa upande wake Millard Ayo akaandika kwamba Mungu pekee ndo anajua ilivyo kwangu na kwa wenzangu, kamwe sitosahau haya majeraha kamwe. Akamalizia hivyo. Na Gabo Zigamba naye akaandika swali ni kwamba roho mbaya wewe itakusaidia nini na itakufikisha wapi? Asante Mungu kwa kuweka siri. Asante Mungu kwa kuweka siri kubwa hata asijue mtu nani anafuata baada ya marehemu. Kumbuka kuwa tunaipenda sana dunia na inatupenda, lakini dunia haipendi aliyekwenda arudi mbele yako nyuma yetu. Akamalizia hivyo. Lakini kwa upande wake MC Pilipili akaandika Ephraim Kibonde, niliona post yako ya mwisho juzi ilikuwa picha ya marehemu wako, marehemu mke wako katika Insta yako Ephraim Kibonde. Nikajiuliza why, nikaona jinsi kichwa chako kilivyokuwa na maswali mengi kuliko majibu. Nikacomment kukupa pole, nikakupigia simu na kukupa pole ukiwa Bukoba. Sawa sawa, utamueleza bosi Ruge ulivyoagwa kwa heshima, alivyoagwa kwa heshima, maana wewe ndo ulikuwa MC na sasa wewe utaagwa kwa heshima yako inayostahili pia. Wewe ndo ulikuwa mtangazaji wa kwanza na mshauri wa kila show yangu na stand up comedy kuanzia zile za Mwanza, Kahama na Geita, ile ya Mbeya na Arusha na Dodoma. Hata ya juzi umefanya wewe na show ya Fun Christmas na Fun Valentine, na nilitaka nikueleze show yangu ya Fun Easter ya Dodoma, ukasema ukitoka msibani tutakaa tuongee na tutengeneze tangazo lingine la show hiyo. Sawa baba, Mungu atabaki kwa Mungu. Rest easy Ephraim Kibonde, msalimie mke wako na msalimie kaka Ruge. Lakini kwa upande wake Dude, huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie, akasema msiba mzito, Ephraim Kibonde naye amefariki. Bado najifunza kitu kutoka kwa Mungu. Yeye ndiye aliyeongoza mazishi ya Boss Ruge juzi. Siku anazikwa kama ndiye aliongoza mazishi ya Boss Ruge juzi, siku anazikwa kama MC akipanga watu kama kwa kutumia mic.
akitembea huku na kule na suti yake kali. Tusiongee mengi, Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa upande wake Mrisho Mpoto akasema kifo ni siri kubwa, Mungu pekee ndiye anayejua. Kibonde, sauti ya mwisho kuisikia ni pale aliponiita nije kuweka maua kumwaga Ruge. Leo naambiwa na wewe umetangulia. Mungu aipokee roho yako Kibonde, RIP Kibonde, nimeumia sana. Lakini kwa upande wake Dr. Chen akasema umemsindikiza Ruge safari ya mwisho, huku ulikuwa hujui nani angefuata baada ya Ruge, kumbe ni wewe. Kweli kifo ni siri kubwa, lala salama Kibonde, RIP. Kwa upande wake Adamu Mchovu naye akasema washikaji zangu, asante Mungu, asante Mungu, nashukuru kwa kila jambo. Kibs Kibonde, mdogo wangu, pumzika kwa amani kaka. Clouds FM, let's keep calm. Na Steven Nyerere akasema maisha haya ni mafupi, ukipata nafasi ya kumwambia mtu unampenda mwambie. Aha, ukiumwa kampe, akiumwa kampe pole, akikuomba msamaha msamehe, ukimkumbuka mjulie hali, usiape majivuno nafasi. Tuna muda mchache duniani, uhai ni zawadi, kifo ni lazima. Lakini kwa upande wake Jokate Mwegelo, mkuu wa mkoa wa Kisarawe akasema, I mean mkuu wa wilaya ya Kisarawe akasema poleni sana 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 familia nzima ya Clouds Media Group, Clouds TV na Clouds FM. Mungu Mwenyezi anatukumbusha duniani tunapita, tupendane, tushikamane, tusaidiane, tuwe na umoja wa kweli, tutumie vipaji vyetu kuinua wengine. Juzi tu kaka Kibonde alikuwa anatuelekeza pa kukaa kwenye msiba wa kaka Ruge, leo hii amemfuata. Kesho inaweza kuwa ni mimi au wewe. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu ndio awe kimbilio letu siku zote za maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara, tujue yote tutayaacha tu na vyote ni vyake yeye muumba wetu. Amina. So hizo ni comment, lakini kwa upande wake Elizabeth Michael yeye akasema kwamba katika kila furaha na huzuni, katika kila taabu na mateso, katika kila mema na mabaya, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Hatuwezi kusema zaidi, hatuwezi kusema pungufu. RIP Kibonde. Kwani watu wengi sana wameguswa na msiba huu, watu wengi sana wamepata mshtuko, watu wengi sana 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 wameumia kuhusiana na msiba wa Kibonde. Ni kwa sababu ameacha watoto watatu na mke wake alishafariki. Mjasemaje familia itabaki na nane? Lakini je, hilo pengo la Bosi Ruge ambaye watu wengi walikuwa wanasema labda yeye anaweza kaliziba kutokana na ni mtu wa muda mrefu pale Clouds, ni mkubwa kidogo, watu wengi wanamheshimu. Leo hii na yeye ameondoka. Ni pigo kubwa sana, tuzidi kumwomba Mungu aishike, yani awape faraja ya kweli kabisa, faraja ya milele Clouds Media Group, kwa sababu ni pigo kubwa sana ambalo wamelipata. Ikiwa wapendwa wao tu jana walikuwa wanatoka kwenye msiba wamepata ajali, leo hii mzee baba alikuwa kwenye nani, naye alikuwa akimalizia mazishi yake marehemu Ruge, akapatwa mshtuko, pressure ikapanda, sijui ikashuka, sijui nini, akapeleka hospitali, kifo kikamkutia hapo. Tujifunze jamani, tuombeane, tusameheane, mpende mwenzio, hatujui siku wala saa. Mungu kaika ni kitu ambacho ni siri, lakini kila mtu ataipitia hiyo njia ya mauti. Tumtakie mwisho mwema mwenzetu, sawa? Tumtakie pumziko jema kabisa la milele. Hivyo na kuruhusu kudrop comment yako hapo kuipa faraja familia, lakini kwa habari nyingine zaidi tutazidi kujulisha. Kikubwa ni kukaa karibu na karibu na Hot Chamber kwa habari nyingine zaidi kuhusiana na msiba, lakini na habari nyingine zaidi na zaidi. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.